Inawezekana umeingia katika ibada hii ukiwa na mzigo. Inawezekana umeingia kwenye ibada hii ukiwa na masumbufu. Inawezekana umeingia kwenye ibada hii ukiwa na kiwango kikubwa cha uhitaji, lakini wewe mwambie tu kumaanisha, tawala mwenyewe, tawala mwenyewe hii hali, tawala mwenyewe hii situation, tawala mwenyewe haya mazingira, tawala mwenyewe haya mapito, tawala mwenyewe hivi vikwazo, tawala mwenyewe huu mlima, tawala mwenyewe hii bonde, ijaze mwenyewe. Nimekufundisha namna ya kumcha Mungu kwa moyo wako wote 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 wote, jimimine mbele zake, yaani yeye aone ya kwamba anapaswa kuwepo katika mioyo yetu,
Anapaswa kuwepo ndani yako, anapaswa kutenda kama Mungu, anapaswa wewe mwenyewe kushuka na nguvu zako, ashuke na uwezo wako, ashuke na mamlaka yake, ashuke na ukuu wake, ashuke na nguvu zake. Na akishuka hakuna ambacho kinaweza kukataa.
Jitahidi roho ya Mungu ishuke ndani yako, roho ya Mungu ishuke ndani yako.
Jitahidi, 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 mapenzi ya Mungu mbinguni yawe sawasawa na wewe leo katika ibada. Mapenzi ya Mungu mbinguni kwa siku ya leo juu yako yawe sawasawa na saa hii ambayo kwayo umeacha vyote, umekuja mbele zake.
Ufalme wako, mfalme wa nyakati zote, mfalme wako ni mfalme wa nyakati zote. Hujawahi kushindwa na ufalme wowote duniani, wowote, wowote, wowote,
wowote, wowote. Hata ufalme wa giza ulishuka huko kuzimu ukamnyang'anya funguo na mamlaka ya shetani. Maana yake hana nafasi, hana uwezo, hana nguvu. Ufalme wako ukidhihirika ndani ya watu wako, ndicho tunachoomba sai. Ufalme wako, ufalme wako udhihirike, ufalme wako ushuke, ufalme wako uje, ufalme wako ushuke, ufalme wako udhihirike, ufalme wako uje, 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 uje.
Wiki mapito yetu, nyakati zetu, maumivu yetu hayazuii ufalme wako kudhihirika, hayazuii ufalme wako kudhihirika.
Ee Bwana, dhihirisha ufalme wako ndani ya watoto wako, dhihirisha ufalme wako ndani ya watoto wako, dhihirisha ukuu wako ndani yao, dhihirisha uwepo wako ndani yao, dhihirisha nguvu zako ndani yao.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tunakuazimisha wewe, tunakutukuza wewe, tunakuhimidi wewe. Bwana Yesu, ni siku nyingine ambayo umetupa sisi, tupungue, wewe uongezeke. Kiwango chetu cha uchaji kiongezeke, kiwango chetu cha kukupenda kiongezeke, mioyo yetu kujua njia zako kuongezeke, akili na fahamu zetu ziongezeke. Tunapoketi katika uwepo wako, tutumie kama chombo chako, nitumie kama chombo chako. Jidhihirishe mwenyewe sawasawa na ukuu wako, jidhihirishe mwenyewe sawasawa na mapenzi ya kwako, jidhihirishe mwenyewe sawasawa na vile upendavyo. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Mungu Baba Mwenyezi katika ibada hii. Ifanye ibada ndani yetu, ifanye ibada ndani yetu, ifanye ibada ndani yetu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana Praise, Mungu awabariki sana. Asante sana, barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema ametupa tena ya kusogea katika hatua nyingine. Ninamwomba Mungu kwa kibali chake na kwa uweza wake, basi kile alichokikusudia akakitende. Jana nilikuambia leo tutasogea mbele kidogo, lakini tutakuwa na maombi, na ninamwomba Mungu atupe hiyo nafasi kabla ya giza kutanda sana, tuwe tumefika kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa na kichwa ambacho kinasema namna ya kutembea na Mungu, namna ya kutembea na Mungu, namna ya kutembea na Mungu. Na msisitizo wangu umekuwa namna ya kutembea na Mungu. Ufahamu Mungu habadiliki kabisa, habadiliki kwa sababu ya mazingira, habadiliki kwa sababu ya hali, habadiliki kwa sababu ya nyakati, habadiliki kwa sababu ya siku, habadiliki kwa sababu ya miaka. Miaka, siku, nyakati, majira vinaweza kubadilika, lakini Mungu hawezi kubadilika. Sasa kama ndivyo, lazima ujue namna ya kutembea na Mungu katika hizo nyakati. Na tuko kipengele cha kwanza ambacho kinasema kumcha Bwana, kumcha Bwana. Ili uweze kutembea naye lazima umche, lazima umche. Na tukaangalia kipengele A, kumcha Bwana hupelekea kutenda kwa yule amchaye. Lakini kipengele B, kumcha Bwana hupelekea kumjua, kumjua. Na kipengele C, kumjua hupelekea kumpenda, kumpenda. Kama ndivyo, upendo huu unamaanisha vipi? Upendo huu tunaozungumza una maana gani? Nikasema jana tulianza kipengele kimoja, upendo wa kichaji. Upendo wa kichaji huambatana na moyo wote. Upendo wa kichaji huambatana na moyo wote. Ni muhimu sana kama unampenda Mungu na moyo wako kuwa kwa Mungu, ni muhimu sana. Kama unamhitaji Mungu na moyo wako kuwa kwa Mungu, ni muhimu sana. Na hapa nikawaambia watu wengi wanafanya ibada bila mioyo yao, wanafanya maombi bila mioyo yao, wanafanya huduma bila mioyo yao, wanatoa sadaka bila mioyo yao. Kwa nini? Kwa sababu moyo ni mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha. Hiyo inapelekea watu kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wakatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Sina muda tu wa kwenda sina muda wa kwenda kwa haraka hapo, lakini unaweza ukapitia. Tunamshukuru Mungu. John, Mungu akubariki sana, ameweza kutusaidia kupata hizi clip zote. Nafikiri ni toka ya kwanza. Yes, nimeona toka ya kwanza kwenye YouTube channel yetu ya Ebenezer. So unaweza kufuatilia. Hatuna usikivu mzuri sana kwa sababu ya jengo letu, lakini nilijaribu kupitia moja, ina vitu vingi amejitahidi kuweka. Kwa hiyo unaweza nini mnasemaje? Washa mic hapo. Ndio mnafanyaje vijana wa Gen Z hao na mambo mengi. Kuifanyaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Kama alivyosema John, una subscribe hivyo, alafu una like, lakini pia unaweza kushare ili tuipandishe YouTube channel yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hili sio kwangu tu, itatembea kwa wote ambao watakuwa wanasimama kwa hivyo ambavyo tunaweza kufanya leo. Alafu kesho kama Mungu atatupa neema ya kutanua mipaka, tunaweza kutanua. Bwana Yesu asifiwe. So kama hujahudhuria ni nzuri kupitia ili ujue unajitengenezaje mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi usinisikilize, sisemi usiandike. Kama uko hapa uwe tofauti na ambaye hayuko hapa. Haleluya. So ninafikiri wakitoka watafanya hivyo. Sasa leo tunaenda kipengele cha pili kwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kichaji huambatana na roho,
Upendo wa kichaji huambatana na roho yote, roho yote ya huyu amchaye Bwana. Upendo wa kichaji huambatana na roho yote. Tulianza jana moyo wote, alafu leo tunasogea roho yote. Kwa nini? Kwa sababu visipoenda hivi vitatu, moyo usipokuwepo, roho isipokuwepo, akili isipokuwepo, huyu mtu hawezi kukamilishwa kwenye kitu kinaitwa uchaji, hakiwezi kukamilika kama roho haipo, moyo haupo, akili haipo, huwezi kukamilika kumcha Bwana. Kwa nini? Lazima kimojawapo kati ya hivyo kitakengeusha uchaji wako, na ili kisikengeushe uchaji wako ni lazima kufahamu vizuri
unaposogea mbele za Mungu. Na hapa nikwambie, baadaye tutafanya sakramenti hapa kwa wale ambao watatakiwa kufanyia sakramenti, sio wote, sio wote, sio kitu cha wote, kwa sababu hii ni covenant, inakuhitaji moyo, inakuhitaji roho, inakuhitaji akili, ili iwe damu sahihi na damu halisi. Inahitaji moyo wako, inahitaji roho yako, inahitaji akili yako. Yaani akili iamini ya kwamba inaenda kushiriki damu ya Yesu Kristo, ambayo katika hiyo inatakasa dhambi, inaondoa makosa. Akili lazima ijue hivyo. Ikienda ikajua ni divai, haina tofauti na sakramenti nyingine ulizowahi kushiriki.
Moyo wako ukizungumza, mbona hajafa, sijamuona, wamekinga wapi?
Hamna kitu utakuwa unafanya. Kwa hiyo hivi vitu vitatu vinahitajika kwenye kila kitu, unapoomba, unapoimba, unaposoma neno, unapoworship. Vitu vitatu hivi lazima vitembee na wewe, alafu utaona mwili tu automatic unatii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nimalize vipengele viwili ili Jumatatu nianze kipengele cha pili. Okay. Mathayo Mtakatifu sura ya 26 mstari wa 41. 26, Mathayo 26 41.
Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho ila, lakini mwili ni dhaifu.
Okay. Roho inaweza ikataka mambo ya Mungu kabisa, lakini mwili ukakataa mambo ya kimungu kabisa. Roho inaweza ikataka ibada kabisa na inataka kumwabudu Mungu kabisa, lakini mwili hautaki kumwabudu Mungu kabisa. Roho inaweza ikataka kumtolea Mungu sadaka kabisa, imekutulia na inaomba uso, inaanza kuzungumza na wewe, unaanza kwa
Mama, hivi nimesikia vizuri, ndio sadaka ninayotakiwa kutoa au si?
Roho inaweza kuzungumza, saa hii unahitajika kufanya hivi mbele za Mungu, lakini mwili ukakataa kufanya hivi.
Mfano, nimepata kesi nyingi hapa za watu wanaoomba usiku. Anakwambia, mchungaji, nilikuwa nimeweka ratiba saa 6 naamka, naweza kusali mpaka saa 9, lakini sasa hivi nikishtuka
saa 9 kabisa, kweli nasikia kushtuka
kabisa, nasikia kushtuka, lakini siwezi kuamka kitandani.
Yaani kushtuka, nimeshtuka, alamu yangu ya ndani imepiga ya kwamba ndio muda wangu wa kuamka, lakini kutoa mguu wangu kitandani, kuacha shuka na neti na godoro, siwezi. Nini kimezuia? Roho ilishasema ikifika saa 6 ni nadhiri yangu kumwabudu Mungu.
Roho imeamka, imeamsha na mwili, lakini mwili kwenda kutekeleza ni kitu kingine.
Na watu wengi hapo tumekwama, tumekwama hapo kwenye mwili, lakini si kwamba roho haikuambii. Hata atendaye dhambi, roho huwa inamwambia hii ni dhambi, inapiga kelele sana ndani yako,
lakini Mungu anasema hamna, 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 mbona kidogo tu, mbona dhambi yenyewe hii ndogo, ah, dhambi yenyewe ndogo, ah, hii ndogo sana.
Yaani mwili,
kipengele kinachofuata kutumia akili inaanza kuleta reason. Mbona hata fulani nilionaga anafanya, mbona fulani naye hata mchungaji fulani nilisikiaga.
Roho imepiga kelele ndani yako, acha, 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 lakini mwili unasema hamna, nenda, nenda, nenda. So ili uweze Sawasawa, ili uweze kumcha Bwana sawasawa, lazima roho uisikilize. Na hapa ni muhimu masikio yako ya ndani kusikia sauti ya roho wako.
Nikisema roho wako ninamaanisha roho wa Mungu ambaye anatenda kazi ndani yako, kwa sababu ziko roho nyingi zinatenda kazi ndani ya mtu. Sina muda wa kufundisha spirit hapa, lakini ziko roho nyingi zinatenda kazi ndani ya mtu. Lakini roho wa Mungu, kwa sababu hapa naongea na watu waliookoka, ninaamini ni Wakristo, ninaamini ni watu wanaompenda Mungu. Kwa hiyo kama ndivyo, roho wa Mungu anaoperate ndani yao, na kama anaoperate, lazima masikio ya ndani yaweze kumsikiliza huyu, ili mwili utiishwe na masikio ya ndani. Halo, halo. Watu wengi tumeingia kwenye changamoto kubwa za maisha, sio kwa sababu ya roho wa Mungu hajatuzungumzisha, kwa sababu ya mwili umetuamulisha kufanya. Siku moja tunaenda kufanya huduma sehemu fulani, tuko watumishi wa kutosha. Sasa tukapita sehemu ambayo wadada hao wanajiuza. Mimi nafanya kazi na mtu fulani, kwa hiyo ni kawaida sisi kwenda kwenye hayo maeneo, ni normal kabisa. Sasa siku hiyo na wengine wakasema twendeni. Tumefika ndani, mmoja wetu ikaingia roho ya uasherati ambayo haiwezi kuzuilika zaidi ya pepo. Inaeleweka? Lakini sasa kwa sababu tulikuwa wachungaji na kiongozi wetu ni mtu ambaye amezoea na amekuwa na uelewa mkubwa kuliko sisi wengine tunaojifunza, akasema huu ni mwili, kwa sababu aliona na bei aliyotajiwa hela mfukoni anayo, hiyo inaweza kutosheleza. Kwa hiyo mwili unasukuma ya kwamba mbona una hela, mbona hauko nyumbani, mbona hamna mtu anakuona. Kuna watu wengi wametenda dhambi kwa sababu ya mwili. Kuna watu wengi wameacha njia sahihi kwa sababu ya mwili. Kuna watu wengi wameondolewa kwenye kusudi kwa sababu ya mwili. Lakini roho iko clear kabisa. Sasa lazima ujue namna ya kuishi na roho na mwili wako, yaani mwili wako utii vya rohoni kuliko vile inavyovitaka. Kwa nini? Kwa sababu mwili huanza na macho, kwa kuona, kwa kusikia. Kwa hiyo lazima utunze usikivu wako wa ndani, utegemea usikivu wako wa nje. Macho yako ya ndani hutegemea macho yako ya nje. Ni muhimu haya mambo kuelewa. Wewe unaangalia pornography muda wote, utakuwa mzinzi. Macho yako ya ndani yatafungua kuona uzinzi. Hapa mko wazazi na watoto. Kuna watoto wanapenda sana, na hata mimi nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana picha za ngumi. Wewe unamwonaje huyo mtoto? Yaani matukio yake ni ya kugonga gonga wengine. Kwa nini? Ana try alichokiona na ndio kinacho inspire ndani. Kwa hapa ni muhimu sana huwa unasikiliza nini sana na huwa unatazama nini sana. Kuna vitu wewe macho yako hayapasi kuona kabisa wala kusikia. Kwa nini? Kwa sababu ya kutunza roho yako ndani. Sasa wewe ni Mkristo ambaye kila kitu kwako ni sawa tu, kila Mimi nawaambiaga hapa, nawachekesha. Mimi nasikiliza nyimbo nyingi siku hizi, kidogo kidogo mmenitenga na ulimwengu uliopita. Najua mmeniamulia ulimwengu mpya, kwa hiyo ni ngumu. Ule wa zamani nilikuwa naweza kusikiliza nyimbo yoyote, si niko kwenye daladala na mimi nimo humo, yani shika bomba au umekaa kwenye kiti, lazima usikilize. Lakini leo hapana, hamna. Nilikuwa nasikiliza kwa sababu ya situation, lakini leo huwezi kusikia nasikiliza hiyo kitu, hakuna. Kwa nini? Kwa sababu naweza kuchuzi ninachotakiwa kusikia, kwa sababu ya kutunza usikivu wangu. Hapa wengi tumejichanganya kwenye wokovu wetu, wanasema sio dhambi. Dhambi inashawishi, inaanzia mbali, haianzii karibu. Unapenda singeli, sawa, sikiliza singeli. Hapa simu ya mtu mwingine ikiita hapa sasa hivi kanisani tunakimbizana nyimbo zake, alafu ni mpendwa. Sasa lazima kutunza usikivu wa ndani wa rohoni kwa kutumia nerves Na vitu ambavyo viko nje. Sio rahisi sana kukabiliana na changamoto ambayo kila saa uko nayo, sio rahisi sana. Kwa hiyo roho ilazi, lakini mwili, roho inatakiwa kuchunga, uichunge, ilinde, ilindwe, itunzwe, ili iweze kuachilia chemchem ndani ya mtu. Isipofanya hivyo, chemchem ndani za mtu inakuwa hamna, zinakauka, unajikuta ni mkavu. Ukitaka kujua ulikuwa unanena kwa lugha, lakini leo huwezi kunena kwa lugha. Kwa nini? Sio kwa sababu roho wa Mungu ameondoka ndani yako. Ukame umetokea kwa sababu kiwango chako cha maombi kilipungua kwa sababu ya situation unapita. Kiwango chako cha kumtukuza Mungu kilipungua na huwezi kunena. Kwa nini? Kwa sababu sasa utanena saa ngapi? Huwezi kuanza tu ikatokea automatic. Hakuna, lazima kuna mwanzo alafu kuna sehemu inatokea. Sasa kabla haijatokea maombi ameshaisha, umeshasema neema, umeshalala, umevuta mashuka, utashangaa hizi sana. Yesu akawaambia, hamjaweza kukesha nami hata kwa lisaa limoja. Unajua ina maana gani? Unajua ina maana gani? Lisaa limoja kwenye maombi ni kiwango cha chini cha maombi. Watu wananiangalia. Ndio. Kama anasema hamkuweza kukesha nami hata kwa lisaa limoja. Kwa Mungu lisaa limoja kwenye maombi ni kiwango cha chini kabisa cha maombi. Hapo watu wamekaa wanaangalia, mchungaji ongea vizuri. Nasema hivi, wewe unaomba nusu saa, unasema unaomba sana, lakini kwa Mungu haujafikia hata kiwango cha hata, hujafika kwenye hata ya Kristo. Anasema hamkuweza kukesha nami hata kwa lisaa limoja. Maana yake yani nimewahurumia sana sana, nimewaonea huruma sana. Lisaa limoja ni moja hata ukipiga dakika 30 una jasho, yani toka mbaya. Mwangalie jirani yako, mwambie ukienda ni ngapi za maombi, lakini series unapiga mbili. Si kama mnajielewa Wakristo, yaani series mnapiga mbili hadi tatu, lakini kuomba nusu saa, nusu saa. Siku moja hapa, mwenyekiti nisamehe, nasema tu hapa mimi si ndo hapa hapa madhabahu. Siku moja tulikuwa tuna argue na mama, tulikuwa tunaandaa mkesha. Sasa kwenye bajeti akaweka na chai. Unajua hapo, muulizeni ilivyokuwa shida kwangu. Nikamwambia hivi ni mkesha wa maombi alafu na chai kwenye maombi kwa nini? Anasema watu watakuwa wamekaa sana. Kwenye nini yani wamekaa sana? Huyu kama nasema muongo, mpe mic huyu hapo, nasema muongo. Ilisumbua. Na Shabiri naye alikuwepo. Hadi wakaanza kusema mchungaji ana roho mbaya. Hawa hapa. Siwasemi mbali, hawa hapa. Mimi nilishangaa chai kwenye mkesha. Chai sio mkesha, sio mkesha. Unajua kuna mkesha na mkesha wa maombi. Alafu mchungaji kiongozi unaletewa upitishe chai. Nilishangaa. Yesu hawa hapa. Siwasemi wako mbali hawa. Sasa wenyewe wananishangaa mimi, mimi nawashangaa wao. Kwa sababu niliwauliza mkesha tunaanza saa ngapi? Alafu hiyo chai tunakunywa saa ngapi? Kwa sababu ni mkesha wa maombi. Mimi ninaamini nikiingia kwenye maombi huo muda hautoshi. Mimi naamini. Na uwepo wa Mungu ukifika hakuna hata mtu anaweza kumwambia kuna chai, kuna chai, mtu akaenda. Sasa hiyo chai tutakuwa tumemwandalia nani? Niliwaambia sentensi moja, nendeni mkaombe, muandae mkesha kwa maombi. Na siku ile kweli tumekuja hapa, sijui kama tulikumbuka chai ilikuwa saa ngapi, mimi sijui. Sasa Yesu anasema hata, angalia mwili wako kwenye hata lisali moja, angalia mwili wako hata lisali moja unatii wapi? Yaani wewe utiifu kwenye nini?
Hata lisali moja. Mtiifu kwenye nini? Yaani kuna mtu anaweza kupiga stori masaa 4, usipomkatisha hamalizi, lakini mlete kwenye maombi analala. Kuna mtu anaweza kukaa na simu hadi masaa 6, yaani ukimpewa simu anaumwa, lakini mlete kwenye ibada hapa ya siku ya Jumapili analala, analala ibadani eti, yaani kabisa. Hasa na mimi mchungaji wenu huwa natembea nakuta hii ngoma imelala, nasema Mungu wangu nisaidie. Unaweza ukaona kiwango cha roho ilali, mwili ni dhaifu. Yaani ngoma inasinzia kanisani, uwepo wa Mungu mzuri. Haleluya, amen, amen. Lakini ninaeleweka. Angalia kiwango chako cha utii cha roho na angalia kiwango chako cha utii cha mwili. Sasa nitawachekesha. Wakati tunaandaa utulivu, wale ninaoenda nao nilikaa nao kikao, wengine bado tutapata muda tuzungumze. Nikawaambia sharti la kwanza la utulivu wa roho ni simu mnakabidhi tunapofika. Walinikazia macho, nikamwambia ndio, utapata lisali moja na kutumia simu, na huwa mkali kwa sababu kuna kitu tunaenda kutafuta. Unajua katika hayo yote hayakuwa debate, yaani debate ilikuwa simu lisali moja, siku 5 ni masaa 5, ni mtihani kuliko tunachoenda kufanya. Yaani masaa 5 kwenye siku 5 ndio mtu atatumia simu. Hamna kitu kigumu. Sasa wenyewe wakiniangalia hivi mimi najua tu haya. Agenda sio kwenda, agenda. Kwa sababu sasa tunaenda kwenye utulivu. Ukisema utulivu, it means meditation. How to meditate with your phone. Unawezaje kufanya meditation na simu yako? How? You will never do it. Utatudanganya. Na akiweza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndo ataanza kufanya tunachoenda kukifanya. Sasa wewe moyo wako unatii wapi? Yaani hapa mimi ndo nataka nikwambie kiwango cha utiifu wa Mungu wako ni wapi? Ni wapi? Kuna mtu anamwambia nyanyua mikono, yeye anafikiri ni adhabu eti. Ananyanyua hivi hapa. Nyanyua mikono. Roho ilazi. Mwili. Okay, tusogee mbele kidogo alafu nimalize. Oh, okay. Okay. Yohana sura ile ya 4:24.
Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa
Ndio. Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa, imewapasa. Ukisema Kiswahili sanifu ni lazima, ni lazima, wanatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Ibada inaanzia rohoni, mwili unafuata kwa sababu roho imekubali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Unataka ushirika naye, unataka aone kiwango chako cha upendo, lazima roho yako ndio ianze kuonyesha. Roho yako ianze kuonyesha. Moyo wako, nimezungumza habari za jana, moyo utapitia, lakini ukitoka kwenye moyo, roho yako lazima ionyeshe ushirika na yeye, na hiyo ndio ibada. Sasa unapokuwepo kanisani au unapokuwepo kwenye ibada, roho yako inaabudu, ina nafasi roho yako kuabudu? Yaani roho yako ina nafasi ya kumwabudu Mungu? Roho yako ina nafasi ya kumcha Mungu? Kama mwili haujakubali, roho haiwezi kuwa na nafasi.
Kama mwili haujawa tayari, roho haiwezi kuwa na nafasi. Kwa nini? Kwa sababu mwili utakuwa umekava roho. Kwa hiyo roho haipati nafasi kwa sababu haijapewa nafasi kwenye huo mwili uliopo. Ni lazima mwili ukubali, roho ipate nafasi ya kububujika. Ndipo hapo utaweza kuona mtu anagaragara chini, utaona mtu machozi yanamtoka, utaona mtu mate yanamtoka, utaona mtu makamasi, utaona mtu anaruka bila kujali yuko na nani. Kwa nini? Kwa sababu ni kiwango cha rohoni, sio kiwango cha mwilini. Mwili unakubali sawasawa na roho inakubali. Watu wengi roho hazijakubali kuabudu Mungu.
Yaani mwili unaituliza roho, yaani roho inataka ipige kelele, alafu mwili unasema uone watu, uone watu, tatia aibu, tatia aibu, naniaibisha nafasi yangu, cheo changu, hujui jina langu ni kubwa hapa, hujui mimi naonekana niko na watoto wangu. Yaani mwili unaweza kutafuta comfortable, lakini roho imeenda kwenye kiwango cha juu. Pentekosti, siku ya Pentekosti, Roho Mtakatifu aliposhuka, watu walizungumza lugha wasizozijua. Hivi unaweza kuwashow ilikuwaje siku hiyo? Huyu anaongea Kipare, huyu anaongea sijui kinini, huyu anaongea kinini. Hiyo ibada unajua ilikuwaje? Eh? Kuna mtu alikuwa wa kumshika mwenzake. Yaani hiyo umeshika mtu ndio unadili mwenyewe. Hakuna wakushika, ukiruka ruka nikubamize mimi niko ndani nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Inaeleweka watu wa Mungu. Roho Mungu ni roho. Na wanaoabudu imewapasa, inakulazimu kumwabudu katika roho na kweli. Acha ibada za sanamu, acha ibada za sanamu, acha ibada za sanamu, acha ibada za sanamu. Nasisitiza tena, acha ibada za sanamu. Mwabudu Mungu katika uhalisia wake. Mwabudu Mungu katika uhalisia wake. Mwabudu Mungu katika uhalisia wake. Eneo la tatu, eneo la tatu. Upendo wa kichaji huambatana na akili au nguvu zote. Akili au nguvu zote. Akili au nguvu zote. Sasa nitakusomea kwa haraka uandike, alafu nitatumia mistari michache kama inawezekana ili nifikie hitimisho. Yeremia 4:22. Yeremia 4:22. Methali 3:4. Methali 3:4. Kutoka 35:35. Kutoka 35:35. Kutoka 36:1. Kutoka 36:1. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Alafu Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3:11. Alafu Luka Mtakatifu sura ya 24:45. Wakorintho wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Shabiri, twende tuanze. Yeremia 4:22. 22, 4:22. Ndio.
Kwa maana hawajui, ni watoto waliopotea, wala hawana ufahamu, wenye akili haijatafakari katika kutenda mema.
Upendo wa kichaji huambatana na akili yote yote. Hapo ukianza anasema hivi, kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Yaani Mungu kwanza ana acknowledge ya kwamba ni mtu wake. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni sehemu ya uumbaji wake. Alafu anasema ni kama watoto.
Wapumbavu, hawajui, ni kama ni watoto waliopungukiwa na akili, waliopungukiwa na akili, alafu wala hawana ufahamu, akili imepungua, kwa hiyo ufahamu hawana, ufahamu juu ya nani? Ufahamu juu ya Mungu. Hawana ufahamu ya kwamba ibada wanayofanya ni ibada ya Mungu. Hawana ufahamu ya kwamba wanayemwabudu ni Mungu. Hawana ufahamu ya kwamba wanayemtolea sadaka ni Mungu. Hawana ufahamu ya kwamba wanayeomba ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wamepungukiwa akili. Kiwango cha akili kinaleta aina au kinaonyesha kiwango cha namna ya maombi ya mtu. Akili ya kipumbavu maombi ni ya kipumbavu. Akili ya mtu mwelevu maombi ni ya mtu mwelevu. Haombi mkate, anaomba mbegu. Mtu mwenye akili haombi vitu vinavyopita, anaomba vitu vinavyoishi. Mtu mwenye akili haombi mapenzi yake, anaomba mapenzi ya Mungu yatimilike. Mtu mwenye akili hatazami kwa mtazamo wake, anatazama kwa mtazamo wa Mungu kwa nyakati zake.
Ukiacha akili, ibada haikamiliki. Ninazungumza nini? Ukiacha akili, ibada haikamiliki. Akili yako ikiwa ni ya kipumbavu, hakuna ibada, hakuna upendo, hakuna ufahamu. Wewe ni bure kabisa. Utakuja hapa na uoga wa wachawi, usijue Mungu ni mkuu, sababu akili yako inakupelekea kwa kiwango hicho cha kuona wachawi wachawi. Utakuja hapa ukiogopa ya kwamba hakuna njia, unasahau ya kwamba mimi ni njia, kweli na uzima.
Akili yako itakupeleka kwenye mambo madogo, kumbe itakiwa ikuchukue kwenye mambo makubwa. Mungu anapotutazama sisi kwa thamani ya mwanawe, ya damu ya msalaba, sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Kwa hiyo wakati mwingine anatushangaa tunapoogopa vita, wakati amesema nitakasieni vita, vita niko yangu. Kwa kiwango chako cha akili
kinakusaidia kiwango cha maombi, kinakusaidia kiwango cha kumcha Mungu. Ninaeleweka? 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 Kiwango chako cha akili kinakusaidia kwenye kiwango chako cha ufahamu juu ya huyo Mungu. Kiwango cha akili. Ukipungukiwa akili huwezi kumfahamu Mungu. Nikwambie wapi unaweza ukajifunza. Angalia Yesu anaenda anakutana na mtu kipofu, anatema mate chini kwenye udongo, anakoroga, alafu anampaka mate. Ukija na akili ya kisayansi haiapply, haiapply. Ukija na akili ya kibiolojia uliofundishwa darasani haiapply hapo. Hapo inahitaji akili ya kimungu. Inaeleweka? Alafu yule mtu anaambiwa kanawe, anaenda kunawa, alafu anaona tope na mate yanawezaje kuwa dawa ya mtu kipofu toka kuzaliwa? Tope na mate yanawezaje? Ukianza kuweka reason hapo, hamna kitu unaokota. So sometimes kwenye mambo ya kimungu yanataka uache vitu vingine huko, alafu uje na akili yako katika kiwango cha kimungu, sio kiwango cha education. Yaani ukileta hapa udaktari wako wa kule ulipo, tunapokemea mapepo hapa watu wanatapika, utaona hapa sisi tunafanya utoto, kwa sababu hamna sehemu imefundishwa ya kwamba kuna mapepo ndani ya mtu ambayo yanaweza kuleta ugonjwa. Unahitaji vipimo. Kwa hiyo transfer knowledge yako ya darasani kwenye ufahamu wa kimungu, utakuwa ni mtu yule. Kitoka kama afisa kanisani, unaleta uafisa wako kule na heshima yako ya kule, hamna kitu utarisivu hapa, hamna.
Kitu utanisifu, nakwambia. Kama kitu utanisifu. Kwa sababu inahitaji wakati mwingine ona popote ubaki na Mungu. Rudia huo mstari. Nitakusaidia. Rudia huo mstari.
Maandiko yanasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili.
Ndio. Aha. Usipomjua akili, kiwango cha kumjua kinaleta kiwango cha akili, kiwango cha akili kinaleta kiwango cha ufahamu. Ninasemaje? Usipomjua Mungu wewe ni mpumbavu. Sio neno zuri sana nikisema hapa watu wanaangalia mchungaji anatukana. Mimi sijatukana. Hapa Biblia ndio inasema watu wangu ni wapumbavu. Kwa nini? Kwa sababu hawanijui. Watu wengi wamekuja kwenye hii milango ya makanisa pamoja na nafasi zao, wamekuja pamoja na ufahamu wao na maarifa yao na elimu zao na degree zao na masters zao na PhD zao na doctorate zao, wakifikiri zinaweza kusaidia kwa apply kileo chao kwa nafasi ndogo sana. Kinachoweza kumpa akili mtu wa Mungu, akili mtu wa Mungu ni ufahamu juu ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unataka kuwa na akili tena, ukisoma kule inasema akili njema. Unataka kuwa na akili njema, mfahamu Mungu. Si kwamba usifahamu, usisome, soma sana, lakini mfahamu Mungu sana. Yaani wewe una degree, kiwango chako cha akili cha ufahamu wa Mungu kiwe kwenye degree. Ukiapply vyote viwili utafanya vitu wonders. Utakuwa ni bosi, lakini ni bosi tofauti. Utakuwa mwenye mamlaka, lakini mwenye mamlaka tofauti. Utakuwa tajiri, lakini tajiri tofauti. Utakuwa mwenye uwezo, lakini mwenye uwezo tofauti. Oh, Jesus. Methali 3, Methali 3, Methali 3:4, Methali 3:4. Ndio.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu.
Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri. Upendo wa kichaji uambatane na akili, na akili si tu akili, lakini akili nzuri inapatikana wapi? Badala ya kumjua Mungu. Mcheni Bwana, mjueni Mungu, mpendeni yeye.
Leo nilikuwa na tafakari, nilikuwa na kazi nyingi sana, lakini nilipata muda kidogo wa kutafakari, nikawa namuuliza Mungu, hivi pale msalabani kazi gani Yesu alibakiza? Niambie, ambayo wewe unatakiwa upambane nayo. Sema hichi Yesu hakufanya kipi? Yaani pale msalabani nini kilibaki ambacho wewe unatakiwa uteseke nacho ukikamilishe? Nini? Twende taratibu. Nini? Yaani pale msalabani kilibaki nini? Nini? Niambieni nini kilibaki pale msalabani ambacho katika hicho wewe leo unatakiwa kutaabika. Unataabika kwa sababu ya kiwango chako cha uchaji mbele za Mungu kimesababisha kiwango cha ufahamu, kiwango cha akili kushuka. Kuna watu wana elimu lakini hawana akili. Kuna watu wana nafasi lakini hawana akili. Kuna watu wana mali lakini hawana akili. Oh, Jesus. Tamani tumalize ibada. Si ni sawa watu wa Mungu? Si ni sawa watu wa Mungu? Okay. Sijui hata nisome upi niache upi. Lakini twende Kutoka 36:1 na 2.